Mganga mkuu wa hospitali hii ya Sinza pamoja na matron, viongozi wengine wote wa hospitali hii na huduma nzima ya sekta afya, ningependa kuwasalimu na kuwapa hongera kwa kazi nzuri mnayofanya kuhakikisha kwamba afya zetu zinakwenda vizuri. Sisi GSM leo hatuna mengi sana ya kuwashuhudia, lakini jambo la kwanza tungependa kuwashukuru watu wote ambao wanatusapoti katika biashara zetu, huduma zetu na kazi tunazozifanya. GSM Group ina makampuni mengi, lakini leo tunaongelea kwenye swala la kampuni ya magodoro ambayo ni GSM Foam. GSM Foam ipo inazalisha magodoro ya aina mbalimbali kwa viwango tofauti tofauti kwa kumwangalia mlaji au mtumiaji, na kuanzia watu wa chini, daraja la kati mpaka watu wa juu, wafanyabiashara wenye mahoteli makubwa. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho tungependa kuwaambia ni kwamba pia tunatengeneza magodoro maalum kwa ajili ya shughuli maalum, kwa mfano hospitali. Wao huwa wanakuja na mahitaji yao ambao ni magodoro yako tofauti kidogo na magodoro tunayolalia, na sisi kama kiwanda tuna uwezo wa kuzalisha. Tunaweza kuzalisha magodoro mengi iwezekanavyo na kwa vipimo mbalimbali. Lakini kitu kikubwa, kwa nini tuko hapa leo? GSM Foam ni wadhamini wakubwa wa timu au club kubwa hapa Tanzania, inaitwa Dar Young Africans, yani Yanga, na tuko pamoja nao katika udhamini huu kama mmoja mdhamini mkubwa katika klabu hiyo. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba Yanga wanasherekea wiki ya wananchi, kwa maana wanafanya vitu vingi kurudisha kwenye jamii, na sisi tukiwa sehemu ya wadau hao na sehemu ya wadau ambao ni wananchi, hawa hawa wanaonunua bidhaa zetu, basi na sisi tumeona tutoe mkono wa shukrani kuisindikiza Yanga, lakini pia kurudisha kwa wananchi kwa kujali katika mazingira yao. Na sisi tukiwa ni wadau wakubwa katika eneo la magodoro kwa habari ya GSM Foam, basi tukaona tuje katika serikali yetu, tuje katika hospitali zetu za hapa nchini na maeneo mengine mengi ambayo tutakwenda kutoa misaada. Na leo tuko hapa Sinza. Ningependa kukushukuru mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa hapa Sinza, matron, pamoja na uongozi wote kwa kuridhia kupokea msaada huu wa magodoro ambao tutakabidhi hapa leo kwa ajili ya kuboresha huduma za wagonjwa wanaokuja kulazwa au kutibiwa katika hospitali zetu. Hiyo tu kuwa haitoshi, lakini bado tutaendelea kuzunguka maeneo mengi. Hivi leo baadaye tena tutakwenda hospitali ya Bunju, pia nako tutakwenda kutoa magodoro, lakini pia tunaangalia vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo kesho tutakwenda Mbagala kwenye Yatima Youth Group kwenda nako kutoa huduma za magodoro. Lakini pia vile vile kampeni hii sisi tutaendelea nayo hata baada ya kilele cha wiki ya wananchi, kwa maana tutaangalia maeneo mbalimbali yenye uhitaji wa magodoro na kuwapelekea. Hii ni shukrani kutoka GSM Group na shukrani kutoka GSM Foam kwamba sisi tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika hali na mali kwa kununua bidhaa zetu. Lakini pia ningependa kusema kwamba bidhaa zetu ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwa ajili ya mwana Yanga tu, lakini kwa ajili ya kila Mtanzania, na ipo katika madaraja tofauti tofauti kulingana na uwezo wa mfuko wako. Lakini pia kama nilivyosema, tunafanya hata magodoro maalum kwa ajili ya kazi maalum kama za hospitali, mahoteli, mashule na kadhalika. Asanteni. Hospitali tumeangalia zaidi ni hospitali zenye uhitaji, kwa sababu tumeangalia nyingi kwa ambazo zinakuwa zina uhitaji wakati huo, basi tunazipa. Tumeangalia zaidi pia kuanzia kwenye hospitali za serikali na pia kwenye vituo mbalimbali. Tunazo watu wengi wanakuwa wanakuja kutuomba, kwa hiyo tunawatembelea, tunaangalia uhitaji alafu tunawakabidhi.
Kwa kweli sasa hivi tuna uhitaji mkubwa sana, tukiachia hapa Sinza, lakini tuna hospitali mpya ya wilaya ambayo imefunguliwa bado inahitaji magodoro. Kwa hiyo huu uwepo wa kupatiwa Sinza, na hakika na sisi tunaweza tukapata wengine, na GSM hakika hawatatuacha tena, wanaweza kutusaidia kwa hospitali ya wilaya.
Labda kwa nyongeza, Unaona tuna jengo hili hapa. Hili jengo linalojengwa
Na wodi.
tunategemea litaanza kutumika. Kwa kifupi, Sinza hospitali tuna shida ya magodoro, hasa kuzingatia kwamba tunategemea kufungua wodi 6 ambazo ni kwenye jengo la ghorofa ya kwanza. Ghorofa ya kwanza ni hapa inayojengwa. Ikikamilika tu wodi 6 zitaanza kutumika na kila wodi itakuwa na vitanda 20. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na vitanda zaidi ya 80 na wagonjwa watakaohudhuria watakuwa ni wagonjwa wengi. Kwa hiyo bado tuna shida ya magodoro kwa ajili ya wodi zitakazofunguliwa, wodi ya watoto, wodi ya upasuaji kwa wanawake na wanaume, wodi ya watoto wachanga na wodi za kina mama. Kwa bado tuna shida na magodoro, kwa hiyo tunaombeni siku nyingine mkipata nafasi mje mtushike mkono tena. Asanteni.
Endelevu na GSM imetenga jumla ya magodoro yenye thamani zaidi ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa Sinza tumetoa magodoro 30, baadaye Bunju tena tutatoa mengine, Charambe tutatoa mengine, na huko mikoani pia tutakuwa tunatoa magodoro tofauti tofauti, lakini jumla yake ni thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100.
Kwa kweli sasa hivi tuna uhitaji mkubwa sana, tukiachia hapa Sinza, lakini tuna hospitali mpya ya wilaya ambayo imefunguliwa bado inahitaji magodoro. Kwa hiyo huu uwepo wa kupatiwa Sinza, na hakika na sisi tunaweza tukapata wengine, na GSM hakika hawatatuacha tena, wanaweza kutusaidia kwa hospitali ya wilaya
Labda kwa nyongeza, mnaona tuna jengo hili hapa. Hili jengo linalojengwa
na wodi.
tunategemea litaanza kutumika. Kwa kifupi, Sinza hospitali tuna shida ya magodoro, hasa kuzingatia kwamba tunategemea kufungua wodi 6 ambazo ni kwenye jengo la ghorofa ya kwanza. Ghorofa ya kwanza ni hapa inayojengwa. Ikikamilika tu wodi 6 zitaanza kutumika na kila wodi itakuwa na vitanda 20. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na vitanda zaidi ya 80 na wagonjwa watakaohudhuria watakuwa ni wagonjwa wengi. Kwa hiyo bado tuna shida ya magodoro kwa ajili ya wodi zitakazofunguliwa, wodi ya watoto, wodi ya upasuaji kwa wanawake na wanaume, wodi ya watoto wachanga na wodi za kina mama. Kwa bado tuna shida na magodoro, kwa hiyo tunaombeni siku nyingine mkipata nafasi mje mtushike mkono tena. Asanteni.